Vita ya Mpanzu na AJ Vaka na Simba imeisha. Kijana huyo unaambia kwamba Simba tayari wamemaliza utata kati yao na A Vaka. Sasa Elie Mpanzu Kibisawala yupo tayari kuwasha moto Msimbazi msimu ujao. Simba tayari wamewaingizia pesa yao AJ Vank na kumaliza utata na wa ishu yao. Simba wamewapa dola 70,000 AJ ili kumaliza utata huo. Mmoja ya kigogo wa Yanga alijaribu kumshawishi Elie Mpanzu atue Yanga. Ushahidi tunao, lakini Elie Mpanzu nao wanaosimamia waliona sehemu pekee ya kijana huyo kufanya vema ni Msimbazi, ila walitaka atimiziwe haki zake zote tu. Kumbuka Elie Mpanzu amepiga chini ofa ya RS Berkane, Nice, Royal Antwerp akitaka kufanya makubwa msimu ujao ili thamani yake iwe juu zaidi. Lakini baada ya klabu ya Simba kuweza kumalizana na klabu hiyo, basi Elie Mpanzu yupo tayari kwa ajili ya kukiwasha kunako klabu ya Simba Sport Club baada na kuungana na mastaa wengine ambao wapo kwenye klabu hiyo na wengine ambao wanasalia. Issue ilikuwa ni kwamba Elie Mpanzu kuna pesa ambayo alikuwa anadai kutoka kwenye klabu yake ya awali ambayo alikuwa anaichezea. Basi klabu ya Simba imeweza kukamilisha na kijana amesharejea na amejiunga na pre-season na wenzake na hivyo kukiwasha. Lakini taarifa zinadai kwamba Elie Mpanzu aliweza kuzipiga ofa takribani nne ambazo zilikuwa zinamhitaji ikiwemo ofa ya RS Berkane, lakini timu ya Nice, lakini timu nyingine ni Royal. Timu nyingine ambayo alipiga chini ni pamoja na Kaizer Chiefs na Yanga, na kuamini kwamba sehemu pekee ambaye anaweza kukuza kari yake ni kunako klabu ya Simba, na anahitaji kufanya makubwa zaidi kwa kuwa mradi uliopo kunako klabu ya Simba ni mradi ambao unamwezesha yeye kufanya vizuri.